Natamani Mungu awe karibu nao. Mungu anatamani awaepushe na makubwa, anataka yawe madogo zaidi yapo.
Amen.
Watu wanapenda Mungu afanye jambo ambalo linamfaa Yesu, ambalo linaweza likamfanya yeye akaimarika, linamfanya yeye akawa na nguvu, anamfanya yeye akawa na hekima. Waislamu wanasema toka kwenye dini yao waje.
Haleluya. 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 Basi ni asubuhi nyingine ambapo ninaenda kuletea neno la Mungu. Lakini mara nyingi ninazungumza mambo ambayo yanatoka kwa Mungu mwenyewe. Mambo ambayo yanatoka kwa Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Ninakwenda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume
Amina.
ile sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia imeandikwa hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa ROHOMTATIFU, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Naishia hapa. Asubuhi ya leo ninataka nifundishe au niseme somo ambalo ROHOMTATIFU alinifundisha. Lengo sio kuwadharau watu. Lengo sio kuwapuuza watu. Lengo sio kuonesha kwamba mimi najua. Hapana. Ninayasema yale ambayo yanatoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo, na kwa nini ROHOMTATIFU amenipa mambo hayo? Ili kanisa liweze kufanya matengenezo. Haleluya.
Amen.
Mungu amenipa hayo mambo hayo ili kanisa liweze kufanya matengenezo. Asubuhi ya leo ninafundisha somo linalosema Wapentekoste wameingiza vitu vingi sana katika kanisa. Huyo ni ROHOMTATIFU anasema, sio mimi mwanadamu. Kwa nini anasema? Anasema mambo hayo ili kanisa linaloitwa la Kipentekoste lifanye marekebisho katika mambo ambayo ROHOMTATIFU anayasema, anaelekeza. Somo inasema Wapentekoste wameingiza vitu vingi katika kanisa. Nitaeleza Maana ya Pentekoste kama ilivyotolewa na Roho Mtakatifu na kama ambavyo imetafsiriwa na wanatheolojia mbalimbali. Neno Pentekoste, Pentekoste kama ilivyotafsiriwa na Roho Mtakatifu wakati ananipa maono ya matengenezo, Pentekoste manake Pentekoste ni jumla ya watu wote wanaozungumza habari za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ananipa tafsiri hiyo, anasema Pentekoste manake ni jumla ya watu wanaozungumza habari za Roho Mtakatifu. Jumla ya watu wanaozungumza habari za Roho Mtakatifu. Na ufafanuzi mwingine wa neno Pentekoste, Pentekoste manake ni 50. Biblia inasema ilipotimia siku ya Pentekoste, manake ilipotimia siku ya 50 tangu Yesu Kristo amefufuka, ilipotimia siku ya 50 ndipo ile nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo Yesu mwenyewe aliizungumza na nabii Yoeli alitabiri habari zake. Maana Yesu Kristo kabla hajaondoka aliwaambia wanafunzi wake kwamba atakuja msaidizi, naye si mwingine ni Roho wa kweli, ni Roho wa uzima, ambaye huyo Roho Mtakatifu atakaa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari, manake mpaka mwisho wa dunia. Ninafafanua kwanza neno Pentekoste jinsi inavyoeleweka na jinsi Roho Mtakatifu anavyoweza kuitafsiri Pentekoste. Pentekoste kama anavyoitafsiri Roho Mtakatifu ni jumla ya watu wote wanaotoka makanisa mbalimbali ambao wanazungumza habari za Roho Mtakatifu, wanazungumza habari ya nguvu ya Mungu. Hiyo ndiyo tafsiri ambayo Roho Mtakatifu alinitafsiria. Kwa hiyo baada ya kuzungumza mambo hayo, ninaingia sasa kwenye mada yenyewe inayosema Wapentekoste wameingiza vitu vingi katika kanisa. Huyo anasema mwenye kanisa, ndivyo anavyosema, sio mimi mwanadamu nimeleta hilo somo au hiyo sura. Wapentekoste wameingiza vitu vingi katika kanisa. Kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu anakisema, anasema hivi: Wapentekoste wameingiza vitu vingi sana katika kanisa. Wana vitu vingi sana katika kanisa, wameongeza vitu vingi sana ambavyo hata vingine havipo katika Biblia. Wameingiza liturujia. Liturujia haipo katika Biblia, imeongezwa na wenyewe, nao wanajiita Wapentekoste. Wameweka liturujia. Kwa nini wameweka liturujia? Wanasema oh, sisi hatuna liturujia. Wanayo liturujia, Kwa sababu katika ibada zao wanafuata liturujia, wanasikika wanasema, sasa tunaanza na kitu fulani, tunakwenda na kitu fulani, tunarudi na kitu fulani, halafu tunasema kitu fulani. Sasa wameingiza liturujia, wakaweka liturujia, halafu wanasema sisi hatuna liturujia. Sasa mbona wanafuata liturujia? Wanasema sisi tunaongozwa na Roho. Roho yupi anawaongoza? Ni liturujia tu hapo, hakuna cha roho, ni liturujia tu. Hicho ni kitu cha kwanza. Sikiliza, kuna makanisa ambayo yanatumia liturujia katika ibada zao. Liturujia sio dhambi, na huo ni utaratibu wao, wala si kosa kutumia liturujia. Lakini Roho Mtakatifu anawaangalia hawa ambao hawana hiyo miongozo ya ibada, wanaoitwa Wapentekoste, ambao hawana miongozo, hawana liturujia ya ibada. Lakini Roho Mtakatifu anaiona liturujia, na wenyewe nao wanayo liturujia, hawajaiandika kama makanisa mengine. Maana yapo makanisa yanatumia liturujia. Liturujia sio dhambi, ni miongozo ya ibada. Lakini lipo kundi ambalo halijaandika liturujia, na lenyewe Roho Mtakatifu analiangalia, anasema mbona wanawadhihaki wengine kwamba wanatumia liturujia, hawaongozwi na Roho? Mbona na wenyewe hawaongozwi na Roho? Ndivyo anavyosema Roho Mtakatifu, kwamba na wenyewe Bwana wanasema sisi Bwana tunaongozwa na Roho.
Amina.
Kila wakati wanasema sisi tunaongozwa na Roho, lakini Roho Mtakatifu anapolitazama kanisa la Kipentekoste ambalo linajigamba kwamba na wenyewe wako safi, kwamba watumii liturujia, kwamba wanaongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anasema mbona wanayo liturujia? Maana ukiingia kwenye ibada zao wanayo liturujia, haijaandikwa kama makanisa mengine, lakini mbona wanayo na wanasema wanaongozwa na Roho. Sikiliza, Roho Mtakatifu anasema hakuna cha Roho Mtakatifu hapo, hakuna cha Roho. Hao ni watu tu wanasema kwamba tunaongozwa na Roho. Hakuna cha Roho hapo. Hapo ni liturujia tu, kwa sababu katika ibada zao wanaanza na jambo fulani, wanasema tunakwenda na jambo fulani, wanasema tunakwenda na kitu fulani, tukitoa kitu fulani tunakwenda na kitu fulani. Sikiliza, Roho Mtakatifu amenipa mambo haya si kwa ajili ya kuonesha kwamba mimi nina umaarufu fulani au ninajua mambo fulani au nasema makanisa vibaya. Sikiliza, mwenye kanisa amenituma ili niwaambie Wapentekoste, kwa sababu hata nikiwaita kwenye semina hawatakuja. Kwa sababu gani? Wanajua mambo ya kusema sema au mambo ya ndoto na Roho Mtakatifu kusema, hayo ni mambo yaliyopitwa na wakati. Ndivyo walivyo Wapentekoste wa siku za leo. Kwa hiyo ninayasema haya ili mrekebishe. Mwenye kanisa ameona, mwenye kanisa ametambua, ambaye ni Roho Mtakatifu, kwamba kanisa letu la Kipentekoste, na naposema la Kipentekoste simaanishi FPCT, maana wengine wamezoea, wakisikia Wapentekoste wanafikiri ni FPCT. Sizungumzi habari ya FPCT, nazungumza habari ya makanisa yote yanayofuata mfumo wa Kipentekoste na yako CPCT, wanajiita ni Wapentekoste, ndio ambao Roho Mtakatifu anazungumza nao, na nimeweka nyaraka hizo Huko kwenye intaneti ili wakutane nazo, na ninahubiri barabarani ili wasikie, maana ukiwaita hawatakuja, kwa sababu wako kwenye ukame, wako kwenye ukame wa kiroho, na wanajigamba wana roho, na wanajigamba wanaongozwa na Roho. Roho Mtakatifu anasema hakuna cha roho hapo, hapo hakuna cha roho, hapo ni bla bla tu, hapo ni liturujia tu. Natoka katika hilo eneo naingia kwenye eneo lingine ambalo Roho Mtakatifu analisema kuhusu sura inayosema Wapentekoste wameingiza vitu vingi katika kanisa. Sikiliza, Roho Mtakatifu akiniambia usipoyasema haya niliyokupa, basi utakutana na mimi, maana mimi nimekupa vitu hivi. Usiogope kusema, usiogope kuambia, maana una uwezo wewe. Huna sababu ya kwenda kuomba vitu kwa watu. Utanunua vyombo kwa pesa zako, utahubiri mwenyewe, utapiga kelele mwenyewe, hata kama ukisimama peke yako. Haya mambo nimekupa, usiogope kuyasema, maana hata ukiwaambia kuna semina hawatakuja. Wewe wape huko huko waliko, ili warekebishe makanisa yao yakae kwenye mkao ambao Roho Mtakatifu anataka wakae. Orapasakasa. Sikiliza jambo la pili, Roho Mtakatifu anasema kitu cha pili, wamegeuza ibada kuwa biashara. Wamefanya biashara katika nyumba ya Mungu. Wanasema sasa leo tutatoa vitu fulani fulani, tutatoa vitu fulani fulani hapa ili tufanye kitu fulani. Sasa kuna vitendo fulani fulani vinafanyika nini na nini na nini. Sasa mtoe, sasa mtoe, mtoe, mtoe tuweze kufanya kitu fulani. Kuna vitendo hivyo vinafanyika. Sikiliza, Roho Mtakatifu anasema, sikiliza, utoaji wa Mungu hauko hivyo. Utoaji wa Mungu unaenda na utaratibu wa kimungu, sio utaratibu wa kibinadamu. Kuna vitendo vinafanyika katika ibada. Toa sadaka ili uweze kubarikiwa. Kwa hiyo toeni sadaka mbarikiwe. Roho Mtakatifu anasema, sikia, wanadamu wanaposema tunatoa sadaka ili tubarikiwe, wanabarikiwa na nani sasa? Kanisa limeharibika mno, ni tamaa nyingi. Sikiliza, leo kwenye makanisa yetu ya Kipentekoste kipaumbele kinachozungumzwa ni pesa. Tena unapangiwa pesa, unaambiwa uje na nyekundu, uje na blue, usije na sarafu, uje na hela halali. Sikiliza, Roho Mtakatifu anapoliangalia kanisa la Kipentekoste limejaa tamaa. Watu wanapangiwa sadaka na vikapu vinahamishwa. Kikitoka kikapu cha kwanza kinakuja cha pili, kikitoka cha pili kinakuja cha tatu. Ni uso kwa uso, ni mtu kwa mtu, ni kikapu mtu kwa mtu. Sikiliza, Roho Mtakatifu anasema hizo ni sadaka za vurugu, hiyo ni michango ya vurugu. Utaratibu wa Mungu huwezi kuwapangia watu sadaka. Unawaambia watu jamani, mlete sadaka, lakini sio unatangaza kiwango cha sadaka. Sikiliza, hizo Biblia inasema na Roho Mtakatifu anasema ni nje ya utaratibu wa Mungu. Sadaka za kimungu sio za kuwalazimisha watu. Usiwalazimishe watu michango, usigawe bahasha kuambia kwamba watu fulani nyinyi mlete 200,000, Nyinyi mlete 50,000. Sikiliza, kanisa limeharibika, ni michango mbele kwa mbele, mpaka utanyonyolewa, mpaka ukome. Maana ikitoa kikapu cha kwanza kinakuja cha pili, mpaka watu wanakosa amani, mpaka watu wanamaliza chenchi ya mwisho kwa sababu ya tamaa. Kanisa la Kipentekoste limejaa tamaa, limeharibika, tamani nyingi. Watu wanatafuta wajenge majumba ya kifahari, wanunue magari ya kifahari, wasomeshe watoto wao. Ndio maana tamani nyingi kupitia sadaka. Roho Mtakatifu anasema kanisa la leo nalo linajiita ni kanisa la Kipentekoste, nalo linajiita kanisa linalomjua Mungu, lakini Roho Mtakatifu analiangalia, anasema mbona wanafanya biashara? Unapowalazimisha watu michango na sadaka, manake wewe unafanya biashara. Unapowapangia watu michango, unawapangia na kuleta sadaka za aina gani? Manake huko umeshatoka, umeshahama kwenye utaratibu wa kimungu. Utaratibu wa kimungu ni kutoa sadaka kwa hiari, ni kutoa michango kwa hiari, sio kuwalazimisha watu, sio kuwapangia watu sadaka, sio kuwapangia watu michango. Sikiliza, Roho Mtakatifu anasema ninapoliangalia kanisa la leo, nalo linaitwa kanisa la Kipentekoste, limejaa, linafanya biashara. Leo watu wanafanya biashara ndani ya nyumba ya Mungu, wanatumia hiyo fursa ya sadaka na wanafanya biashara. Rio yeye satoko. Roho Mtakatifu analionya kanisa la Pentekoste liache mambo hayo, liache vitu hivyo. Vitu hivyo sio utaratibu wa kimungu, huo ni utaratibu wa kibinadamu, huo ni utaratibu wa utume wa kibinadamu, ili watu wajenge majumba mazuri, wajenge na maghorofa kupitia sadaka, kupitia michango ya lazima, wanunue na magari ya kifahari, wafanye na mambo ya anasa, wakati kazi ya Mungu inateketea, wala hawajali wahubiri wanaoanza kazi. Sikiliza, Roho Mtakatifu akanifundisha somo lingine. Ninazungumza kwa nukta ndogo tu huko, maana huko siko sana kwenye hilo somo inayosema mateso ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanaoanza kazi, wale waliowatangulia, wenye washirika wengi, hawataki watu wengine wa Mungu awalete wachipue, wafanye kazi ya Mungu. Wamebaki ni wao tu, wakiwa wanawaona wengine wanahubiri, hawana vyombo, hawasaidii. Wenyewe wamerundika maspika na mengine yameanza kuliwa na mchwa, wala hawayatoi kwa wahubiri wadogo wanaoanza kama mimi. Sio kwamba mimi naomba vyombo, mimi nina uwezo wa kununua vyombo, lakini wapo wengine hawana uwezo, wanaangaliwa tu, tena wanafanyiwa figisu ili wasiendelee na Injili, ili wasiendelee na wito wao. Sikiliza, kanisa la Bwana limeharibika. Roho Mtakatifu analionya kanisa katika siku za leo, nalo ni kanisa la Kipentekoste. Roho Mtakatifu analionya, analionya liache hayo mambo ambayo Roho Mtakatifu anayazungumza, ambayo Roho Mtakatifu anayasema. Sio kuwakosoa watu kwa ubaya, ni kuwaonya ili warekebishe.
Maana Roho Mtakatifu aliponiambia kwamba usipowaonya nitapambana na wewe, nitakuwa na wewe. Sitaki mkono wa Mungu unitandike, unipige, kwa sababu amenipa hayo niyaseme, ili mimi ninawe, ili mimi niwe huru, ili warekebishe, ili wakae vizuri, ili watembee na Mungu sawasawa. Sio tamaa, sio kufanya biashara kupitia sadaka, sio kufanya biashara kupitia michango. Na wengine wakafika mbali zaidi, watu wanaoitwa mitume, wanaoitwa manabii, na wenyewe wakabuni miradi, maana na wenyewe nao wako kwenye kundi la Wapentekoste, wakabuni miradi, wakarubuni miradi, kwa sababu wanajua watu hawaelewi utaratibu wa Mungu. Wakabuni miradi, wakaokota vitu, wakavita ni vya upako, wakaanza kuviuza na wenyewe. Hao nao wanafanya biashara. Ole wako wewe unayefanya biashara katika nyumba ya Mungu, unayetumia kanisa ili ujinufaishe, ili utafute pesa za anasa. Ole wako wewe, ole wenu mitume wa kinabii, ole wenu mitume na manabii, ole wenu, kwa sababu mmelizofisha kanisa. Kanisa la leo haliamini tena neno, haliamini tena maombi, linaamini vitu, linaamini kuokota okota vitu vinaoitwa vya manabii, vinaoitwa vya mitume. Kanisa la leo liko kwenye biashara, nalo ni kanisa la Kipentekoste. Bwana anataka litoke huko. Bwana analionya kanisa la Kipentekoste liache mambo hayo. Hayo ni mambo mabaya ambayo leo yameingia kanisani, ni mambo machafu ambayo mwenye kanisa yataki mambo hayo. Rabababababa rikosha kasa. Jambo lingine, Roho Mtakatifu anasema kanisa limekuwa na balaa, kanisa limekuwa na mikosi, limekuwa linakwenda kama vile halionekani. Kanisa limeharibika. Watu wanasema hivi, wanasema hivi, wanaongea hivi. Kuna vitendo vingine pia ambavyo vinalikabili kanisa. Kanisa sasa ni kanisa la Kipentekoste. Sikiliza, Roho Mtakatifu anasema pia
Ile fungu la tatu nimeiokota. Hiyo.
wameingiza vitu. Kitu cha tatu, wamekuwa ni watu wa kusema sema kinyume na Mungu. Wanawasema wengine vibaya, wanawanena wengine vibaya, mara wanaongea hivi, mara wanasema hivi, mara wanazungumza hivi, mara wanamdhalilisha mtu fulani, mara wanamdhalilisha mshirika fulani, mara wanasema huyo hajaitwa, mara wanasema huyo ana mapepo. Maana hata mimi Mungu aliponiita, nilipowaambia wenzangu wao Pentekoste, wakanitungia majina kwamba huyo ana mashetani, kwamba huyo anaacha kazi ya serikali, huyo amechanganyikiwa, huyo hana lolote. Kanisa la Kipentekoste limekuwa na balaa, limekuwa na mikosi. Ndivyo anavyosema Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Siyazungumzi mimi kama mwanadamu. Limekuwa na balaa, limekuwa na mikosi, majungu ni mengi, fitina ni nyingi ndani ya kanisa. Watu wanasimama wanasema wana Mungu, lakini wananena maneno mabaya, wanawatamkia maneno mabaya. Nikaenda kufungua kanisa mahali fulani, nikasikia watu wakajipanga, nao wanaitwa Wapentekoste, wakaanza kuomba, wakawapanga kina mama waombe ili kanisa lisifunguliwe. Sikiliza, Watu wamemgeuza Yesu kuwa ni wa kwao. Yesu Kristo ni wa wote, ni wa wote wenye mwili. Yeye anatupenda sote, hakuna ambaye ana mkataba na Yesu Kristo. Yesu Kristo ni wa watu wote. Anaweza kukuinua hata wewe leo, anaweza kuniinua hata mimi leo, anaweza kumuinua mtu wa hali yoyote. Lakini kanisa la leo nalo ni kanisa la Kipentekoste, limemgeuza Yesu Kristo kuwa ni mali yao, kuwa wengine hawastahili kumtaja, kwamba wengine hawastahili kumtumikia. Nerosha tarokesa limekuwa na mikosi, limekuwa na balaa, wanasema hivi na hivi, maanake wanaongea mambo kama wapagani, kama watu ambao hawana dini, kama watu ambao hawana Mungu, kama watu ambao hawana ibada. Rakabasaka.
Anak-anak
Ninazungumza hayo, nimeingia kipengele cha tatu, ninakwenda kipengele cha nne.
anak anak bubir anak-anak
Hii ndio semina ya rejareja, semina ya Pasaka. Ninakupa hivyo vidonge ambavyo vimetoka kwa mwenye kanisa, ili unapoingia kwenye Pasaka uelewe kwamba Roho Mtakatifu anasema nini, na Roho Mtakatifu analiangalia kanisa jinsi lilivyokaa.
Kasema lagi tanane kama warina kanali jauh.
Sehemu ya nne, yekako shekarapasaka. Jambo la nne, Wapentekoste wanasema msalaba wa Yesu mbele, msalaba wa Yesu mbele, uko mbele, sasa uko mbele. Wanasema msalaba wa Yesu uko mbele, wanadai msalaba wa Yesu uko mbele. Hapo ni udanganyifu mtupu, hakuna cha msalaba mbele wala nini wala nini. Hao wanasema tu msalaba mbele, lakini hawajui maana ya msalaba. Msalaba wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, huo ni msalaba wa pekee. Huwezi kusema msalaba mbele, sijui nini sijui nini. Sikiliza, Roho Mtakatifu anaangalia. Unaposema wanasema msalaba mbele, maanake kwamba wanasema mimi nina Yesu, mimi nina Mungu. Lakini Roho Mtakatifu akiangalia anasema hakuna cha Yesu hapo, hakuna cha msalaba mbele hapo, hapo ni udanganyifu mtupu, hakuna cha Yesu hapo. Kama una Yesu acha mambo mabaya. Kama una Yesu acha kuwasema wengine vibaya. Kama una Yesu inua huduma zinazoanza. Unasema una Yesu wakati umekalia spika, umekalia mapesa, umekalia majungu, alafu unasema msalaba mbele. Hakuna cha msalaba hapo, hapo ni udanganyifu mtupu. Roho Mtakatifu anasema ni udanganyifu mtupu. Kama wangekuwa wanasema kweli msalaba mbele, mbona kuna watumishi wengi hata hapa Singida wanaoanza kazi, mbona hawawasaidii? Mbona hawawasaidii wahubiri wachanga? Mbona hawawasaidii wainjilisti wachanga? Lakini wanasema msalaba mbele. Wameweka maspika ndani, yanaendelea kuliwa na mchwa. Wameweka mapesa benki. Kuna wengine wanateseka, hawana nyumba, hawana chakula. Ndio Roho Mtakatifu anasema hivyo, hawana chakula. Mbona hamjawasaidia? Una washirika zaidi ya 1000, wala uangalii wengine wanaoanza kazi, wengine ambao Mungu amewaita, unaona hawajaitwa. Sikiliza, kanisa la leo limeharibika. Mungu anataka, Roho Mtakatifu anataka alirudishe kanisa kwenye mstari wake, alirudishe kanisa kwenye nguvu yake. Orakabasaka, hakuna cha msalaba mbele. Msalaba mbele, wakati umevaa msalaba na bado uko kwenye klabu ya pombe, unasema nina Yesu, umeuvaa msalaba, alafu ni kahaba, alafu ni mlevi, alafu hujajazwa Roho Mtakatifu, ila una dini tu.
Hilo una dhehebu tu, unasema msalaba mbele, rikokojaka, msalaba wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sio wa kuchezewa na makahaba, sio wa kuchezewa na walevi waliopotoka. Rikojaka, msalaba wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hicho ni kitu kingine. Wewe ukisema msalaba mbele, iwe msalaba mbele kweli kweli, umwamini Yesu kweli kweli, utubu dhambi na kuziacha. Sio unajivunia Yesu wakati huna Yesu. Roho yesakakaka yenderebesekeka ikarabasaka. Kuna watu wanasema jambo la nne, kuna watu wanasema kutakuwa na sakramenti fulani katika nyumba ya Mungu. Sasa wanasema tutakuwa na sakramenti fulani, kwa hiyo mjiandae kwa ajili ya sakramenti. Unaandaliwa kwa ajili ya sakramenti. Unaandaliwaje? Wanaiandaje sakramenti? Sakramenti sio kitu cha kuandaliwa, hivyo ni vitu vinavyokuwa katika utaratibu wa kimungu. Kuna mambo yanayokuwa katika utaratibu wa kimungu. Kwa hiyo huwezi kuandaliwa na mwanadamu. Moyo wa mwanadamu ili kumtafuta Mungu ni Mungu mwenyewe anauandaa, anauandaa. Tunaposema mambo ya sakramenti, maanake ni vile vipaumbele vya Mungu ambavyo Mungu anavitazama, ambavyo Mungu anaviangalia. Hizo ndio zinaitwa sakramenti.
Nasikia harufu ya maandazi.
Sikiliza, Roho Mtakatifu anasema sakramenti ni vitu ambavyo vinakuwa katika utaratibu wa kimungu, sio utaratibu wa kibinadamu, sio utaratibu wa kiutume wa kibinadamu.
Ndio ile fimbo ile ilo na tatu ile ndio ile fimbo ile siku ilo na tatu.
Iharakasaka. Haleluya.
Amina. Amina.
Jambo lingine, kuna vitendo bado vinaendelea katika kanisa la Bwana, nalo ni kanisa la Kipentekoste. Kuna watu wanasema sisi Bwana tuko hapa, kwa hiyo tulishabarikiwa, tulishabariki, kwa hiyo tunaendelea kubariki. Unabariki kitu gani? Tunakuombea wewe, Mungu akubariki kwa sababu mipango yako iko wazi sana. Haujasema vitu vya kipuzi kipuzi, na unasema nataka niwe hivi na hivi. Kuna vitendo vinafanyika katika ibada, watu wanafanya. Nifafanue kidogo hapo kwamba kuna watu Biblia inasema ambao wanajifanya wanamwelewa Mungu, wamesoma vyuo mbalimbali, wanaelewa mambo. Roho Mtakatifu anasema ni watu hatari, wanatembea na makaratasi kule walikopita kwenye vyuo, na wanajigamba kwamba wao walishabarikiwa na wanataka wawabariki wengine. Ni jambo ambalo ni la hatari. Kwa maana gani? Kwamba elimu ya kawaida imewafanya Wapentekoste kuwa na kiburi, wanatembea na kiburi, hawamtaki Roho Mtakatifu, hawataki kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wamebaki na makaratasi, wamebaki na vyuo walivyopewa kwamba mimi ni fulani, mimi ni mtu fulani, mimi ni mkuu fulani. Wamebaki kujigamba navyo hivyo. Lakini nataka nikwambie, Roho Mtakatifu analionya kanisa lirudi kwenye nguvu yake, lirudi kwenye mstari wake. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jambo lingine, kuna vitendo vinafanyika katika ibada. Watu wanafanya ukahaba katika kanisa. Ninaposema ukahaba, maanake wanafanya vitu ambavyo ni kinyume na Mungu. Hiyo ndiyo maana yake. Sina maana kwamba wanazini, wanafanya ukahaba, wanafanya vitu vilivyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu anasema watu wengi wanafanya ukahaba, na ukahaba anayozungumza Roho Mtakatifu sio wa kuzini. Ukahaba anayozungumza ni maneno yaliyo kinyume na Mungu. Huo ndio unaitwa ukahaba. Unaanza kumsema mtumishi mwingine kwamba huyo naye ni nini bwana, huyo si anajipigia kelele tu, huyo ameitwa na nani?
Mimi ndio niliyoitwa, mimi ndio nimefungua makanisa mengi, mimi niko hivi na hivi. Huyo naye ni kitu gani Bwana? Huo ndio kahaba anaozungumza Roho Mtakatifu. Kanisa la leo nalo ni la Kipentekoste. Anapolitazama mwenye kanisa, anaona linafanya mambo ya kienyeji, linafanya mambo kinyume na Mungu.
Tuko karibu na mlima ule. Ukikaa uone ule kule.
Ndio maana Roho Mtakatifu anaita, anasema huo ni ukahaba, wanafanya ukahaba.
Danganya, nenda.